Okay, it's another new day ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories ambayo inaletwa na kusogezwa nami German the Lioness Voice. E bwana, ndani ya Kasi Trending Table siku ya leo nina story kuhusiana na Harmonize kuvunja rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na wasanii kutoka South Korea, nikizungumzia kundi la BTS. E bwana, Harmonize ameweza kupata viewers zaidi ya 1,300,000 ndani ya dakika 3 kwenye YouTube kupitia video yake ya wimbo unaitwa Mdomo aliweza kumshirikisha Ibra. Umeona ile nyimbo yake kiufupi umeniziba mudo mudo mudomo imeweza kuvunja rekodi ambayo rekodi hiyo bwana ilikuwa ikishikiliwa. Umeona? Awali bwana, rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na BTS kama nilivyosema, ambapo video yao ya Beta ambayo ilitoka May 2021 ilienda na trending na kupata viewers milioni 108.2 ndani ya masaa 24, na pia katika nyimbo yao nyingine ambayo ya Blackpink iliweza kupata viewers milioni 88.3 ndani ya masaa 24 mwaka 2020. Umeona? Kwa hiyo ndani ya mwaka huu hapo wa 2022 Harmonize ameweza kuvunja rekodi ya dakika 3. Ndani ya dakika 3 video yake ya Mdomo ameweza kufikisha viewers 1,300,000. Peoples hapo wameanza kusema kuna nanilia, kuna nini? Kuna ule mchongo wa kuboost subscribers, kuboost sijui viewers, kuboost sijui nini. Mi niseme tu hongera sana Harmonize, unafanya vizuri kwenye industry ya muziki, umehustle, umetoa nyimbo, umetoa hits. Keep going. Na pia ukiachana na kuwa ameweza kuvunja rekodi hiyo bwana, kwenye Spotify wame notify, yani kwenye Spotify wame notify kuwa namba 1 artist in Tanzania kusikilizwa kwa wingi kwenye Spotify ni Harmonize, na nyimbo zake bwana ziliweza kuorodheshwa, ambayo moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kufanya hivyo vitu vizuri kwenye Spotify ni Kainama, ambayo hii alimshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, na nyingine Tana pamoja na Sisi Maria ambayo alimshirikisha Skales. Kwa hizi ndo nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye Spotify na kuweza kumfanya Harmonize kuwa namba 1 artist in Tanzania kusikilizwa kwa wingi kwenye mtandao wa Spotify. Kwa hiyo bwana Harmonize, hongera sana once again. Endelea ku pull up your socks. Unasema let's pull up your socks. Let's pull up our socks. Okay, mimi kidogo tunaongea alafu tuna enjoy, si ndio? Hizi ndo story ambazo nimeweza kuwa nayo kwenye meza yangu ya trending story table. Na niseme tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment ya kibabe and I'll be there kucomment back. Mimi ni German the Lioness Voice. Yeah, the girl with the unique voice all over the world. I'm proud to be me. Nikwambia tu I love you and stay tuned kuendelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea kwenye Kasi Media. Mimi nikwambie usisahau tu kusubscribe. Yaani subscribe kama unavyoweza. Umeona? Weka bonyeza link upate notification ya vitu ambavyo vinakuja kwa kasi ndani ya kasi. Mimi nikwambie tu I love you and stay blessed. Bye bye.